Mpira umemalizika katika uwanja huu wa CCM Kambarage tukiwashuhudia Yanga wakiweza kuibuka na ushindi wa mabao 4 wakilipa kisasi kwa wapinzani wao Simba ambao hapo jana pia waliibuka na ushindi wa mabao 4. Hapa CCM Kambarage, kulia na kushoto kwangu ninao wachezaji wa timu zote mbili kutokea Stand United naye, lakini kwa upande wangu wa kushoto ninaye Nadir Haroub Canavaro, nikianza na Kibopile. Habari yako Kibo?
Salama.
Pole na mchezo.
Shapoa.
Mlianza vizuri mchezo huu mkionekana kukamia sana kwa upande wa Yanga, lakini makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na safu yenu ya ulinzi yamesababisha mpate hivyo. Unaweza kuzungumzia nini hilo?
Mchezo tu mistake ndogo ndogo za mchezo, kwa tumeweza ku create chance wamezitumia. Basi nafasi makosa madogo madogo nadhani mwalimu atayarekebisha ambayo ameyaona.
Ni mzunguko wa 7, lakini timu yako haionekani kufanya vizuri sana mpaka saizi mna alama 4 tu ambazo mnazo mpaka saizi kibindoni. Hilo unaweza kulizungumziaje kwa michezo ijayo inayokuja?
Bado tunajipanga kwa sababu michezo bado inaendelea, ukizingatia timu yetu bado ina wachezaji wengi wachanga, unaona? Wachezaji wengi wametoka daraja ya kwanza, daraja ya pili, kwa hiyo tunafanya combination, lakini naamini baada ya michezo kadhaa watapata confidence, inaweza tukafanya vizuri.
Shukrani Kibopile na kila la heri kwa michezo inayokuja.
Shukrani pia.
Umeweza kumsikia Ahmad Kibopile akiwakilisha Stand United chama la wana na ameweza kuzungumza ni kipi ambacho anacho. Lakini kwa upande wangu wa kushoto ninaye nahodha wa Dar es Salaam Young African Nadir Haroub Canavaro. Nadir, habari yako?
Alhamdulillah.
Mmeweza kuibuka na ushindi hapa. Kikosi chenu kiliweza kufanya mabadiliko kadhaa, ikiwepo wewe ambaye ulikuja kuingia kwenye mchezo, kuna Pato Ngonyani na lakini hamjaonekana kuyumba licha ya kwamba mmekosa wachezaji wenu muhimu. Hili unaweza kuzungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi. Alafu kwenye mpira wachezaji wote ni muhimu, sio ambao waliocheza na sio wachezaji wote ambao waliosajiliwa ni muhimu. Ila tukisema ukweli kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kupata pointi 3 ili tuweze kuconcentration next game ambayo tunacheza na Simba. Ila kwa upande wetu sisi tumefurahi, tumeweza kupata goli nyingi, ndio the first time kwenye ligi tumeweza kupata goli 4. Ila kwangu mimi I'm very happy.
Au umeweza kuzungumza kwamba ni furaha kwenu kuelekea hivyo, lakini tukizungumzia sasa safari yenu kuelekea mchezo dhidi ya Simba hiyo tarehe 28, unadhani kwamba ushindi wenu wa mabao 4 na namna ambavyo kikosi chenu kimekuwa na rotation na wachezaji wote wanafanya vizuri ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha muingie na confidence na mtaweza kuibuka na ushindi hiyo tarehe 28?
Yaani mechi ya Simba ni mechi ambayo ya kawaida kwa sababu kwamba inajulikana ni derby game. Kwangu mimi ni mechi ya kawaida, na yoyote ambaye atakayepata nafasi kama hii leo nadhani ataonesha na ataweza kuitetea Yanga Africa kupata ushindi, kwa sababu ndio mechi ambayo tukiweza kumfunga mpinzani wetu tunaweza kumwacha distance. Kwetu sisi ni mechi ambayo inachukuliwa muhimu sana na respect Simba, ila tu kwamba tutaingia kwa ajili ya kupata pointi 3 hiyo game ambayo inafuata.
Shukrani Nadir na kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.